Alhamdulillahi rabbil alamin, salatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin, ba'd. Kwa mara nyingine, ndugu watazamaji, wakiwemo wanafunzi na pia wasiokuwemo wanafunzi, tuliahidi kuwa tutaelezea namna ya kuandika barua ambayo ni official letter. Namna ya kuandika official letter. Tulielezea namna official letter, tukaahidi pia tutakuelezea namna ya kuandika barua ambao si official letter, friendly letter, barua ambayo si rasmi. Tulikuelezea namna ya kuandika barua rasmi na vile vile tulikuahidi tutakuelezea namna ya kuandika barua ambayo si rasmi. Kwa hivyo leo tuko na barua ambao si rasmi, barua ya kirafiki, friendly letter, arrisalatu alwuddiya au arrisalatu alikhwaniya. Kwa hivyo inaitwa alwuddiya au ikhwaniya. Barua ya kirafiki inaitwa arrisalatu alwuddiya au arrisalatu ikhwaniya, barua ya kirafiki ambayo si barua rasmi. Tutakuelezea namna ya barua kama hii yaandikwa kama vile tulivyokuelezea barua rasmi yaandikwa. Kwa hivyo ni wewe tu kufuata hizi step ambazo tutazieleza, uzishike vizuri na wewe ujifanyie mwenyewe, uandike barua yako namna vile takana uandike. Na katika kuandika barua hii ya kirafiki na barua rasmi, takuwa mimi namba yangu mwajua iko hapo tayari. Labda unaweza andika mwenyewe kivyako barua kisha ukanitumia ujumbe kwa WhatsApp, ukanionyesha ile screenshot kuwa barua yako umeiandika namna kama hii. Ama hiyo PDF pia unitumie barua yako ndo niangalie nihakikishe zaidi kuwa labda umeandika vile inatakikana barua kuandikwa. Nafikiri wanafunzi tumeelewana hapo. Naam, qismu ar-rasail al-wuddiya ambao ni barua ya kirafiki au ar-rasail al-ikhwaniya. Kwa hivyo zaita ar-rasail al-wuddiya au ar-rasail al-ikhwaniya, yote maana yake ni barua ambayo si barua rasmi, barua ile ya kirafiki. Naam, kaifiyatu kitabati ar-rasail al-wuddiya, namna ya kuandika barua ya kirafiki ama barua ambayo si rasmi, mukhtalifatun an ar-rasail ar-rasmiya, iko tofauti na barua rasmi. Kwa hivyo barua ya kirafiki, barua ambayo si rasmi iko tofauti na barua rasmi. Ar-rasail al-wuddiya laha, barua ya kirafiki ama barua ambayo si rasmi iko jambo la kwanza at-tarikhu, iko na at-tarikh. Sawa? Kwa hivyo tarikh na barua rasmi pia iko na tarehe. Kwa hivyo inaendana na tarehe, barua ya kirafiki na barua rasmi kuna tarehe waiandika. Sawa, at-tarikh alladhi tursal fi risala al-wuddiya, tarehe ambayo yatumwa ile barua ambayo si rasmi. Kwa hivyo kama tarehe yako ni 29 utaandika pale tarehe yako 29 mwezi wa 11 2022. Kisha la budda an taktubaha bilughati al-arabiyya, bilughati al-arabiyya lazima uandike kwa lugha ya Kiarabu. La budda an taktubaha, uandike bilughati al-arabiyya. La budda an taktubaha bilughati al-arabiyya, lazima uandike kwa lugha ya Kiarabu, walaysat bilinjilizia, na si Kiingereza. Kwa hiyo barua yako hakikisha umeandika kwa nini? Kwa Kiarabu na si Kiingereza. Hiyo tulieleza katika barua rasmi wale ambao walikuwa na sisi, lakini nitaeleza zaidi katika mfano vile itakuja. Tatoa mfano zaidi. Naam, thania namba 2, ismu almursal ilayhi, jina la yule mwenye kutumiwa barua. Ismu almursal ilayhi, jina la yule mwenye kutumia barua. Sawa? Mfano mimi kuandika mithali, mfano ila Qasim Muhammad, barua yangu ina kwa Qasim Muhammad. Tutaelezea pia ni vipi. Kwa hivyo jambo la kwanza ni tarehe, na tarehe lazima ya Kiarabu. Jambo la pili, yule mwenye kutumia ile barua ambaye ni receiver, naye muandike jina lake. Kisha ya tatu, uktub anil mawdhu' bishakli mufassal wa wadih, andika topic bishakli mufassal, kwa umbile ambalo la upana kabisa, wadih na yenye kueleweka. Sawa? Bius'ika an taktuba kharij an almawdu', na pia uweza ukaandika nje ya ile topic. Sawa? Mwanzo labda ukapiga story zako pale kwenye barua yako, vipi hali nyumbani, watu endeleaje nini, hiyo ni barua kirafiki. Kisha baadaye ukataja lile lengo ambalo unataka sasa, labda kama wamwalika harusi, sawa, kama labda wamwalika labda kwenye sherehe, labda wamwalika labda shuleni kwenu kuna graduation, labda wamwalika barua labda kumwambia kuombe dua, labda mwandika barua labda ya taazia, labda ulifiliwa na mtu wako alifariki. Sawa? Kwa hivyo biusika an taktuba kharija al-mawdu', weza ukaandika nje ya topic ile barua yako, yani ukaanza vitu vyako ukaandika pale. Sawa? Watudli bi ma'lumat hatta law kanat la takhus al-mawdu', hata pia uzaongeza mambo fulani ambayo kama husiana na ile topic. Sawa? Kwa Kwa hiyo barua yako waweza andika mfano kama ujule hali vipi nyumbani, watu wanashindaje, mmekulaje, mko vipi, siku hizi mambo yako wafanya shughuli gani, kisha baadaye ukamtajia lile lengo la ile barua. La tansa atabda bitahani wassalam, usisahau kuanza na nini? Na salamu, kusalimia. Sawa? Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, kayf halukum, au kayf haluka ya akhi, arju annaka bikhair. Endelea umwambia. Kwa hivyo barua ya kirafiki unaweza piga stori zako unazotaka pale ndani, kisha baadaye ukaenda kwa ile topic. Barua rasmi huwezi. Barua ya kirafiki lazima anze na salamu. Barua rasmi huwezi kuanza na salamu. Waanza tu kwenye ile topic yako unataka direct. Barua rasmi waandika mambo yako unataka yote kuandika. Barua kirafiki lakini huwezi. Yaani barua rasmi unaandika direct katika ile topic. Barua kirafiki waweza piga story zako kisha baadaye ukataja yale mambo unataka. Barua kirafiki waanza na salamu. Barua rasmi si lazima kuanza na salamu. Rabia ya nne, uktub, andika ismu almursil wala tuqi, andika jina la mwenye kutuma na wala huweki saini. Tofauti na barua rasmi, kule barua rasmi kuna kuweka saini. Barua kirafiki haina saini, waandika tu jina la yule sender mwenye kutuma, lakini huweki saini. Mfano mimi kaandika almursil, mfano Anwar Hamid, mfano mwenye kutuma ni Anwar Hamid, mfano yeye ndo ametuma. Akhiran, mwisho, uktub al-unwan, andika address, albarid, email wa raqam alhatif na namba ya simu, wa raqam alhatif na namba ya simu. Tamam, ndio nikaandika mimi al-unwan, albarid, alhatif. Kwa hivyo hivyo ndiyo barua ya kirafiki yaandikwa. Barua ya kirafiki waandika mwanzo, jambo la kwanza waandika tarehe, kisha yule ambaye wamtumia, sawa. Jambo la tatu waenda direct katika ile topic ambayo waitaka kuiandika, yani waenda kwenye ile topic yako, uweza pale ukapiga story zako ukaandika mambo yako unayotaka, kisha baadaye ukaenda kwa nini kwenye ile topic ambayo unataka kwenye ile barua. Jambo la nne waandika jina la yule mwenye kutuma ile barua ambaye ni sender na huweki sign. Jambo la tano waweka zile address, unwan, waweka ile address, waweka albaridi, waandika mambo ya email, waweka rakam hatif, namba ya simu. Hivyo ndio barua rasmi, barua kirafiki inaandikwa. Tuone mfano. Tuone mfano. Haya, almithalu alawwal, mimi nitakuandika tu mfano mmoja. Uktub risalatan, andika barua ila abika, kwa babako, tatlub minhu an yad'u laka bin najah, wataka kwake akuombe dua ufaulu, labda mtihani wako wa KCSE wa mwisho, kama vile unavyo nini utakavyofanya. Mimi nashuku za letewa barua kama hiyo, uandike barua ima kwa ndugu yako ama kwa mamako akuombe dua ufaulu. Kwa hivyo hii barua ambayo nimeandika hapa iangalie vizuri, pengine inaweza kusaidia, inaweza kaja kwenye KCSE barua kama hii. Kwa hivyo uktub risalatan, andika barua ila abika, kwa babako, tatlub minhu an yad'u laka bin najah, wataka kwa nini akuandikie banini akuombee dua ufaulu, ambayo kuna nini 15 daraja, iko na max 15. Kwa hivyo hiyo max 15 ukiacha itakuwa ni hasara. Tuende kwenye muundo wetu. Tuseme jambo la kwanza, anza na tarehe. Mimi nikakuandika tarehe, na tulisema tarehe lazima anze kwa Kiarabu. Tarehe yangu ndio hiyo kwa Kiarabu, at-tarehe kwa kuandikia mimi, sawa. Mimi lakini nimekuandikia wakati ule ambao naitengeneza mambo ya barua. Kwa hivyo utaandika tarehe ya ule mtihani ambao utaufanya, sawa. Hii mim yamaanisha kwa ni miladia, sawa. Hiyo tarehe nimeandika ni hivyo, tarehe 27 mwezi wa 4 2011. Wewe utaandika tarehe 29 mwezi wa 11 2021 ya Kiarabu lakini, sawa. Kisha ila yule ambaye receiver ambao aenda kwa nani ile barua, mimi nikaandika walid alhabib, sababu nimeambiwa nimwandike babangu, babangu kipenzi, sawa. Au walid alaziz, babangu vile vile mtukufu. Walidi almahbub, babangu mwenye kupendeza, yani uandika sawa baba, ama walidi alghali, babangu ambaye ni mtu mwenye thamani, sawa. Kwa hivyo unaandika chochote kile, lakini wewe umeandika vile ulivyoambiwa kuhusu babako, sawa. Ha, mimi nikaandika assalamu alayka ya abi. Tusema kwenye barua kule waanza na nini? La tansa an tabda bitahani wassalam, sio usisahau kwa nini kuanza na kusalimia. Kwa hiyo mimi nimeanza kumsalimia assalamu alayka ya abi. Hapo nasema assalamu alayka, hapo nimeandika alayki, nimekosea katika kuandika. Kwa hivyo ni assalamu alayka ya abi, sababu baba ni mwanamume, sawa, yani amani juu yako ya babangu. Aktubu ilaika risalatan wuddiya tahmilu kulla mahabbati wa shauq, na kuandikia hii barua ambayo si barua rasmi, ambayo imebeba mahaba na kule kukutamani ya abil aziz, ya babangu kipenzi. Arju anna kulla afrad al-aila bi ahsani hali wa afya, nataraji kula afrad al-aila, members wale wa family, bi ahsani hali wa afya, wao wako kwa hali nzuri na afya nzuri, sawa. Ana astaidu, mimi najiandaa liliktibari nihaya, kwa mtihani wa mwisho. Ana astaidu liliktibari nihai, mimi najiandaa kwa mtihani wa mwisho. Fi akhir hadha ash-shahr al-jari, mwisho wa huu mwezi unaofuata. Sawa? Kisha aktubu ilaika hadhihi risala, na kuandikia barua, likai tad'u li min kulli qalbik, ili unaombe mimi kwa moyo wako wote, alhanun, moyo ambao mzuri, likai anjaha fi hadha alimtihani, ili nifaulu katika mtihani, alladhi, ambao kwamba akaftu ala idadihi, ambao niliukalia kuuandaa, kula al-arba sanawati almadhiya, miaka minne yote ambao imepita. Sawa mpaka hapo. Wa fil khitab, na mwisho, abligh, fikisha, kulla tahiyati, salamu zangu zote, al-atira, zilizo nzuri, ila ikhwani, kwa ndugu zangu wa kiume, wa akhawati, na ndugu zangu wa kike. Wala tansa, na usisahau, wala tansa, na usisahau, wala tansa, na usisahau, wala tansa, na usisahau, al-ummi, mamangu, al-ghalia, aliye kipenzi. Wala tansa, na usisahau, al-ummi, mamangu, al-ghalia, aliye kipenzi. Kwa hivyo hivi ndio barua ya kirafiki yaandika. Tunaona barua nzuri kabisa, lakini imeandikwa maneno si mingi sana, lakini barua ukisoma ni nzuri kabisa. Kwa hivyo barua rasmi, barua kirafiki yaandikwa namna kama hiyo. Kisha al-mursil, yule mwenye kutuma hasa, mimi nikaandika ibnu Ishaq Muhammad, mtoto wako Ishaq Muhammad. Kisha al-inwan, address, al-barid, email ile, al-hatif, namba ya simu. Kwa hivyo barua yaandikwa hivyo. Ukiona vile iko barua nzuri kabisa, haina mambo mengi. Angalia vile iko barua nilivyoandika, haina mambo mengi kabisa. Angalia, haina mambo mengi kabisa. Angalia vile iko, haina mambo mengi. Vile nimeanza barua yangu ni hii, vile nimeanza ni hiyo tarehe, kisha nikamwandika yule namtumia ile barua, kisha kaandika barua yenyewe, nikaanza na salamu, nikaanza kupiga story, kisha nikamaliza lile lengo langu, kisha nikaandika yule ambaye ametuma ile barua ambao ni al-mursil, kisha nikaandika inwani, address, kisha nikaandika al-barid, kisha nikaandika al-hatif, namba ya simu. Kwa hivyo hivyo ndiyo barua yamalizika. Kwa hivyo natumai ndugu mtazamaji, ndugu mwanafunzi, ushajua namna ya kuandika barua rasmi kwa njia rahisi sana, na vile vile ushajua kuandika barua kirafiki kwa njia rahisi sana. Kwa hivyo wewe mwenyewe tu kuangalia hizi njia zaandikwa vipi barua rasmi, barua kirafiki kija uweze kuiandika. Kwa haya machache ambayo tumeeleza, naona leo tukome hapa, na biidhnillah pia tutakuja kueleza namna ya mambo ya grama yale ambayo yako insha Allah, labda katika zile topic ambazo tutazielezea, labda tutakuwa kuna topic labda ndugu mtazamaji ama ndugu mwanafunzi utaweza zipata katika KCSE, itaweza kukusaidia na kuweza kufanikisha katika malengo yako na mtihani wako uweze kufaulu vizuri. Kwa hivyo tunakomea hapa, tuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie ni wenye kufaulu katika mtihani yenu ya duniani na akhera. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh.